Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo. Bwana Yesu anawapenda na amenipa neema leo nikufundishe, na tunaenda kuangalia ndoto hizi 15. Unapoziota jua ni roho ya utumishi ipo ndani yako na ni utumishi wa Mungu. Labda unaweza kuwa ni nabii, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni mchungaji, unaweza kuwa ni mtu ambaye utatumika kulingana na ile neema ambayo Mungu atakuwa ameweka ndani yako, na kadri utakavyoweza kujua zaidi ndio utaweza kufahamu zaidi. Kumbuka Roho Mtakatifu anaachilia karama na matunda yake, lakini Bwana Yesu yeye anaachilia huduma, lakini Mungu wa mbinguni yeye huwa anatenda kazi zote. Kwa hiyo basi, unapoota hizi ndoto usichukulie poa, jua Mungu Mwenyezi amekupa neema, amekuchagua ili ukamtumikie. Na mamilioni ya watu wanachaguliwa kwa sababu tupo kwenye majira ya mwisho, lakini wengine wanaonekana au wanaoneshwa, lakini wanapuuza. Lakini injili inahitaji watu waaminifu ambao wako tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa wengi tunapoitwa tunakimbilia zaidi masuala ya tumbo, tunakimbilia zaidi masuala ya maslahi binafsi, au wengine tunaogopa, au wengine tunahisi tutaanzia wapi. Lakini Mungu anapokupa neema, anza pale ulipo na kile kidogo ulichonacho na pale ulipo, usiogope. Mungu atazidi kukufungulia milango na kukuongoza kwenye mambo ya msingi ya kufanya, na hakika utashinda. Sasa ukiota hizi ndoto usichukulie poa, ni neema ya Mungu inayotaka kukutumia, ni neema ya Mungu inayotaka uanze kumjua Mungu zaidi na kutumika kwa ajili ya utukufu wake. Ni neema ya Mungu inayohitaji utembee naye Mungu ili aweze kuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ndoto ya kwanza ni unapoota unaona unawaokoa watu kutoka kwenye mashimo au kutoka kwenye maji au kutoka kwenye mabonde au kutoka kwenye maporomoko. Ina maana ni huduma ya kuweza kuwavusha watu. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wanyonge, Mungu anaye wainua watu waliokata tamaa, waliochoka, waliokuwa hawana mwelekeo. Kwa hiyo Mungu anawatakasa, Mungu anawabariki, Mungu anawatakabari, Mungu anawainua, Mungu anawapa neema. Kwa hiyo na wewe unapoota hiyo ndoto, basi usichukulie poa, maana ni neema ya Mungu ili uweze kustawi, ni neema ya Mungu ili uweze kupata matokeo na kuweza kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lakini kitu cha pili, unaota una basi, unawavusha watu au unaongoza watu au una train, una ndege, una meli, unaongoza watu, ina maana ni kiongozi. Lakini kitu cha tatu, unaota una mti wa matunda na unawapa watu matunda au unawagawia watu matunda, ina maana Mungu ameweka huduma na kukufanya chanzo cha baraka. Lakini nne, unaona mvua inakunyeshea. Ukiona mvua inanyesha ni mvua ya baraka. Lakini tano, unaota upo kwenye kilele cha mlima umekalia jiwe. Jiwe ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na tunaona sanamu ya Nebukadreza inakuja kupigwa na jiwe lililokuwa likitoka kule juu mlimani, ambalo halikutoka kwa kazi ya mwanadamu. Lakini sita ni unapoona unapanda ngazi ndefu na unapanda mpaka juu, ina maana Mungu atakupandisha na utaweza kufika revo za juu. Lakini sita, unaona mbingu inafunuka na malaika wakipanda na kushuka, ina maana Mungu ameachilia neema. Ndio maana Yesu akasema utaziona mbingu zikifunguka na malaika wakipanda na kushuka, ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:51. Lakini ndoto nyingine, unapoona unavua samaki wengi. Kuvua samaki ni kutoa watu kutoka kwenye changamoto. Maji ni majaribu, samaki ina maana hapo inaonesha baraka, lakini pia inaonesha huduma ya kuweza kuwavua watu.
Ndio maana wanafunzi wa Yesu asilimia kubwa walikuwa wavuvi wa samaki. Lakini ndoto nyingine unapoona kila wakati unaota watumishi, wengine wanakuombea, wengine wanakuwekea mikono, wengine unaona uko na watumishi. Kwa hiyo aina fulani ya watu unaopenda kuwa nao ndo sampuli ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama ukiwa unawaona wanasiasa sana, jua Mungu ameweka roho ya uongozi ya siasa. Ukiwa unawaona wafanyabiashara wengi sana wakubwa, basi Mungu ameweka hiyo ukawa mfanyabiashara mkubwa. Lakini unapokuwa unaona labda wasanii wengi, basi Mungu ameweka karama ya uimbaji. Lakini unapokuwa unaona wakulima wengi, basi wewe ni mkulima. Unapoona watumishi wengi, basi wewe ni roho ya kitumishi iko ndani yako. Lakini ndoto nyingine, unapoona unaponya wagonjwa, unafufua wafu, unaombea watu, unafukuza mapepo, unafanya kazi ya Mungu, ina maana bado ni karama hiyo hiyo ya kumtumikia Mungu na kufanya mambo makubwa hapa duniani. Sasa unaota ndoto gani rafiki yangu? Je, uliona kati ya hizi ndoto umeiota? Ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako? Je, umeshaanza kutumika kulingana na kile kipawa au hauelewi chochote? Basi kama unaota hizo ndoto unaweza kunitafuta, ina maana nitaweza kukuongoza na kukuelekeza, lakini pia tuna vitabu, tuna ushauri na tunaweza kukuongoza na ukaja ukawa mtumishi mkubwa wa Mungu ambaye utafanya mapenzi ya Mungu, usije ukafa na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa hivi watu wengi duniani wamekufa na vipawa. Kwa hiyo utajiri mkubwa duniani upo kwenye makaburi ambapo watu wengi sana wameanguka, wamepotea, wamekufa na karama nyingi za Mungu ambazo wangeweza kuzitumia na zingeweza kuwasaidia watu wengi kuvuka na kuwa watu wakuu na kumtumikia Mungu hapa duniani. Mungu akupe neema ya kujua, kufahamu, kuelewa ili uzidi kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.